Nianzie 10. Ili kwa jina la Yesu
Yes.
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi.
Kila goti.
Nafikiri hadi ng'ombe ana ulimi na nyoka na fisi, wote watakiri, wote, kila chenye ulimi yani kitakiri, kila ulimi, kila ulimi utakiri.
Yes. Hallelujah. Kila utakiri.
Hata kama mende ana ulimi atakiri.
Yes, atakiri.
Kila ulimi ukiri na utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ni Bwana wa Mungu. Hallelujah. Kila goti litapigwa na vitu vyote vya mbinguni, vya duniani, kumbe na vingine viko chini ya nchi, vitakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Na vya chini ya nchi. Chini ya nchi.
Hizo sababu zipo nyingi, lakini kwa sababu hizo zilinifanya nimwamini Yesu, na wewe na kushawishi umwamini Yesu. Naomba nikuongezee jambo lingine hili kukutafakarisha. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Zenye atakayeshindwa hili swali usishushe. Sawa?
Amen.
Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9.
Ndio.
Haya, nakupa kumalizia. Usipomalizia kama hujui ni mwaka gani, ushushe.
2023.
Ila kama unajua utasema na utashusha mkono.
2023.
Wangapi wanakubali asivi ni mwaka huu ni mwaka 2023? Nyosha mkono. Shusha. Wangapi wanasema huu sio mwaka 2023? Nyosha mkono. Haya, wote tumepita primary. Mnakumbuka tulikuwa tunaandika labda zile tarehe za kina nani nani, Mwangungo nini, Mwamachenchele huko, Mchinje Kitile Ngwale huko huko, ulikuwa unaandika BK.
Yani kabla ya Yesu.
No, BK manake baada ya Kristo.
Baada ya Kristo.
Yes. Alafu wewe ulizoea yale Makiingereza AD. Ndio maana unatuchanganya.
Baada ya Yesu.
Yes.
Baada ya Yesu.
BK baada ya Kristo. Hiyo ni history, hajaishi ni wapagani wala nini. Alafu kuna KK kwenye mwaka kabla ya Kristo.
Kabla ya Kristo
Kwa hiyo hata kama unasema humtambui Yesu, atakuuliza ulikuwa unakaa unaishi kwenye millennium ya nani? Maana alipozaliwa millennium mpya zilianza.
kabisa.
Watu wakafuta miaka yote hiyo, akasuma kukuwa na dunia, maana mwenye dunia amekuja.
Ya.
Tukaanza kuhesabu upya 2023. Bwana asifiwe.
Amen.
Niulize, wewe ukifungua kampuni hapa alafu na uhalali nayo, wa kuamua kuifunga ni nani? Si ni wewe?
Mimi mwenyewe.
Kwa hiyo Yesu aliyeanzisha miaka hapa duniani ndo atakaye kuja kuifunga.
Amen.
Kwa unakataa ukatai, unamkiri umkiri, unaishi kwenye milenium yake. Siku akija yeye aliyeanzisha upya ndo atakayefuta upya na dunia itaanza upya.
Amen.
Kwa hiyo naweza niseme hapa sijashuhudia shuhuda zile ambazo jina la Yesu limefanya. Juzi hapa nienda kumsalimia rafiki yangu, ameoa 2020, hakuwa na mtoto. Hivyo nimebeba jina la Yesu, nikujua tu kulitumia. Akasema lazima upate. Moyoni nikawa nasema lazima upate. Lazima
Lazima apate.
mwenye Yesu amekuja mjini, lazima wajue Bwana. Amen. Juzi wiki iliyopita nikawa nimeona nimeweka status yule mama mchungaji akasema, wao Mungu awabariki kwa huduma. Nikasema amina mama Kijacho.
Ikabidi uzalendo umuishe kwanza. Nikaona amenipigia akasema, nimecheka sana nilipoona hiyo SMS. Umejuaje mimi ni mama Kijacho? Sasa sisi ni wanadamu, Mungu anatutumia, lakini mi sio nabii kivile. Kwa ikabidi nipozi kwanza nijue kuna nini. Akasema, bwana, nilienda hospitalini wakaniambia ninako. Bwana asifiwe. Nikawa ninagoma na kataa, lakini nashangaa wewe unaniambia na wao waliniambia na mwili unaniambia. Kwa hiyo hili jina lina matokeo. Naomba niachie hapo, maana vipo vielelezo vingi. Simama kwa miguu yako.
Baba, ya mwisho, ile huduma ya mwisho tuliyofanya mimi na wewe kule tulikoenda, kuna mama mmoja tuliomba naye alikuwa ana changamoto ya mtoto. Nilipowasiliana naye akaniambia, mtumishi, namshukuru Mungu sana, nimeenda kupima, nimeambiwa kuna namna. Nikasema ya
Kuna na wapi wapi huko
kule Simiyu.
Malamu,
Simiyu.
unaona? Bwana asifiwe. Naomba nikuinue, karibu mahali hapa.